Shughuli za kikanda.
Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, siku za karibuni kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikitapakaa kwenye mitandao pamoja na picha zikionyeshwa kwamba parachichi ya Tanzania haikidhi viwango, jambo ambalo si kweli. Nini kauli ya serikali kuhusiana na swala hili?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwahakikishie Watanzania na niwahakikishie wateja wote wanaonunua parachichi za Tanzania. Parachichi za Tanzania zinakidhi vigezo vya kimataifa, na ndio maana tumekuwa sasa hivi tukifungua masoko mapya, na hivi karibuni tumefungua soko la India, na ni Tanzania pekee ambayo imepata import duty exemption ya parachichi yake katika soko la India. Hili ni jambo la kwanza. La pili, tunazo international certification institution ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo parachichi yetu inapotoka nje ya mipaka inakuwa na certification za kimataifa zote ambazo zinakubalika katika soko la dunia. Kumekuwa na tatizo la competitors wetu, na mimi nataka niwaombe wa exporters wa Tanzania wahakikishe wanapo export parachichi ya Tanzania inaondoka na trademark iliyoandika Produce of Tanzania, ili kuweza kuiprotect image ya parachichi yetu. Ushindani upo, watu watataka kudistort image yetu. Ni waombe wa Tanzania, yoyote anayepata taarifa yenye mashaka kuhusu product ya Tanzania awasiliane na Wizara ya Kilimo, na sisi tutakuwa tayari kuiprotect bidhaa yetu popote pale.